Nikasema watu wengi mnalalamika hapa, oh, ndoa zangu, ndoa yangu, lakini ulianzaje ndoa yako? Msingi wa ndoa yako ni nini kama sio uzinzi na uasherati? Unakubaliaje kwanza kucheza hii mpira wa mtani jembe, unacheza ndondo? Subiri usajiliwe TFF. Subiri usajiliwe na wachungaji TFF wakuingize kwenye ligi. We unacheza ndondo, zimekuchakaza ndondo, zimekuchakaza, zimevunja miguu, sasa unatembea ndukurumanya kwa sababu ya kucheza ndondo. Jiheshimu. Na ngoja nikwambie, ndoa zote walizoanza na uzinzi hazijawahi kukaa salama. Hawajawahi kuaminiana. Kama mlianza kabla, na wakati mwingine mnatudanganya wachungaji, mnakuja mnasema ndoa tunataka kufunga ndoa, kumbe mlishajifungisha, mnataka kupata uhalali wa wizi wenu. Mchungaji anasema alichokiunganisha Mungu. Mchungaji, walishajiunganisha. Hapo wamekuja kutafuta uhalali, leseni. Lakini hawa ni madereva, wameendesha magari yote kwenye barabara za vumbi, kwenye lami za uchochoro, zote wameendesha, ila hawana leseni. Wamekuja kutafuta leseni. Unajaribu kuwafundisha ndoa, ndoa, wanaangaliana kwamba mchungaji angejua. Wewe unabaki tu ndoa, ndoa, kwenye ndoa, kwenye mchungaji, wapange tu tarehe, wahalalishiwe leseni yao. Wewe unawafundisha mambo ya sebuleni, wenzio walishakaa chumbani. Wamepitia wapi kama hawakupita sebuleni? Wangapi tunaishi kwenye ndoa? Umeolewa, umeoa, punga mkono. Ulianzaje? Tuko kanisani, sema ukweli wako kutoka moyoni. Ulianzaje? Na bahati mbaya watu hawatubu. Hawapiti mbele kusema mchungaji tumekuja kufunga ndoa, ila kabla hujafunga ndoa utuongoze sala ya toba. Sisi tunapotuona hapa tulianguka, ni wapagani.